Wahandisi jijini Nairobi wanalaumu mfumo wa kielektroniki wa kaunti ya jiji la Nairobi kwa kukwamisha miradi muhimu ya miundombinu. Taasisi ya Wahandisi ya Kenya inasema muda mrefu na uchakataji wa polepole kwenye mfumo wa usimamizi wa maombi ya maendeleo ya kielektroniki unalemaza maendeleo na kutikisa imani ya wawekezaji. Rais wa chama cha wahandisi, Mhandisi Shammah Kiteme, alizungumza katika bunge la kaunti ya Nairobi ambapo wahandisi hao walikuwa wamealikwa kuwasilisha malalamishi yao kwa kamati ya mipango, kikao ambacho kiliahirishwa kwa muda. Kiteme alitoa wito wa mageuzi ya haraka akionya kwamba mrundiko wa maombi unatishia ukuaji na ama wa jiji na taaluma katika sekta hiyo.
Anything to say? No.
We are professionals. We are interested in what is going to work for citizens of Nairobi. And it really pains us when clients start thinking that we are incompetent. We are not able to get approvals in the county because processes are not working. This is enough. This has to be addressed and it has to be corrected. And so we do hope that the new date we have been given next week will materialize. We have a conversation. But most importantly, this is not talking for the sake of talking. We want to see action so that our members stop suffering when they submit their drawings, their calculations for approval. For us, we want to see improvement of services. We want to see the growth that overcomes this challenge and make sure that we have a seamless process of approvals for development to take place within Nairobi.